961 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kamati ilibaini pia katika fedha hizo zilizopokelewa katika mwaka wa fedha 22/23 shilingi bilioni 162 milioni 738 869 elfu na 197 na senti 26 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Fedha hizo ni sawa na asilimia 86 ya shilingi bilioni milioni 188 937 na 219 zilizotengwa kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, bilioni 17 laki 966 296.33 zilipokelewa kwa ajili ya mishahara ikiwa ni sawa na asilimia 68 zilizotengwa kwa ajili hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uchambuzi wake kamati ilibaini kuwa shilingi bilioni 173 milioni 680 792 na 397.59 zilipokelewa ni kwa ajili ya miradi na shilingi milioni 923 956 na 61 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambayo ni sawa na asilimia 0.5 zilizopokelewa. Fedha za miradi ya maendeleo iliyopangwa kutekelezwa: miradi ya ujenzi wa makao makuu ya Mahakama Afrika, haki za binadamu na watu na utamaduni na ukarabati wa ofisi ya ubalozi Pretoria. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maoni ya kamati kuwa kutotolewa kwa fedha za maendeleo kwa mtiririko unaozingatia mipango ya wizara kunaathiri utekelezaji wa miradi hiyo kwa wakati. Serikali inapopanga mipango yake, ni matarajio ya wananchi kuwa utekelezaji wake utakwenda kama ilivyokusudiwa ili kuleta tija kwa taifa. Utekelezaji wa majukumu ya wizara. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa iliyotolewa na wizara ilibainisha kuwa katika kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 2023 wizara iliendelea kutekeleza majukumu yake 12 kama ilivyoainishwa katika ukurasa 15 na 16 wa taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati pia ilichambua taarifa ya taasisi zilizopo chini ya wizara hii ikiwa ni pamoja na kituo cha mikutano ya kimataifa cha Arusha AICC na chuo cha diplomasia na mpango wa Afrika wa kujitathmini APRM. Kamati iliridhika na utekelezaji wa majukumu ya taasisi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uchambuzi wake kamati ilibaini kuwa kwa kiasi kikubwa serikali imetekeleza majukumu yake kama ilivyopangwa licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo ni upungufu wa watumishi katika idara na vitengo ikilinganishwa na mahitaji na majukumu ya wizara, kushindwa kuendeleza majengo ya ubalozi na vitega uchumi katika balozi zetu kutokana na ufinyu wa bajeti, sheria ya kutowezesha sekta binafsi kushiriki kikamilifu katika uendelezaji wa majengo ya balozi nje ya nchi, uelewa hafifu kuhusu diplomasia ya uchumi na fursa zitokanazo na mtangamano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, katika uchambuzi wake kamati ilibaini kuwa changamoto zote zilizotolewa taarifa kuwa ziliathiri utekelezaji wa majukumu ya wizara wa mwaka 2022-2023 ni zile ambazo kamati kuhusu umuhimu wa kuzitatua. Uchambuzi wa mpango wa bajeti wa makadirio ya mapato na matumizi mwaka 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kueleza uchambuzi wa makadirio na matumizi ya wizara hii, napenda kutoa taarifa kuwa kwa mwaka wa fedha 2022/2023 wizara imepanga kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia vipaumbele 14 tofauti na ilivyokuwa katika mwaka wa fedha 2022/2023 ambapo wizara ilijiwekea vipaumbele 12. Katika uchambuzi wake kamati imebaini kuwa katika mwaka wa fedha 23/24 wizara imeongeza vipaumbele viwili. Kamati inaipongeza wizara kwa kuongeza vipaumbele hivyo kwa kuwa wizara hii inahusika na masuala ya kimataifa. Ni imani ya kamati kwamba imejipanga ipasavyo kutekeleza vipaumbele hivyo kwa ufanisi ili kufikia malengo na tija iliyokusudiwa. Uchambuzi wa makadirio ya mapato. Mheshimiwa Spika, kamati ilipitia makadirio ya ukusanyaji mapato yanayopendekezwa kwa mwaka wa fedha 23/24. Mapitio hayo yalibaini kuwa wizara imewekewa malengo ya kukusanya shilingi bilioni 1 milioni 559 879. Kiasi hicho kilichokadiriwa kukusanywa ni sawa na makadirio na makusanyo yaliyowekwa katika mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo yaliyowasilishwa mbele ya kamati ilibaini kuwa shilingi milioni 150 sawa na asilimia ni fedha zinazotarajiwa kukusanywa makao makuu ya wizara. Aidha, kiasi hicho kinatarajiwa cha jumla shilingi bilioni 1 milioni 409 milioni 879 sawa na asilimia 90.4 kinatarajiwa kukusanywa katika balozi na taasisi nje ya nchi. Aidha, katika uchambuzi wake kamati ilibaini kuwa ni balozi 5 tu za Tanzania nje ya nchi katika majiji ya Lusaka, Maputo, New York, Paris na Harare ndizo zinatarajiwa kukusanya mapato ya serikali kupitia pango la nyumba za serikali. Balozi hizo ndio pia zilitegemewa kukusanya mapato katika mwaka wa fedha wa 22/23. Hata hivyo, hakuna balozi mpya ambayo zinazotarajiwa kuingiza serikali mapato kutokana na mapango ya kodi. Baada ya kufanya uchambuzi wa kina, ni matarajio ya kamati kuwa lengo hilo limezingatia changamoto mbalimbali ambazo zimechangia kutofikia lengo la makusanyo katika mwaka wa fedha 2022/2023 na hivyo kuweka lengo lenye uhalisia. Uchambuzi wa makadirio ya matumizi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 wizara inaomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 247 milioni 971 525 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 213 304 na 516 sawa na asilimia 86 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo OC na shilingi bilioni 16 milioni 779 na laki 4 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 17 608 sawa na asilimia 7 ni kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo kama inavyoonekana katika chati namba 1 ya taarifa hii. Katika uchambuzi wake, kamati imebaini kuwa bajeti inayoombwa kwa ajili ya mwaka 23/24 imeongezeka kwa asilimia 19 ikilinganishwa na bajeti ya 22/23. Ongezeko limechangiwa na kuongezeka kwa bajeti ya matumizi mengineyo kwa asilimia 12.8 na bajeti ya mishahara asilimia 13.9 ikilinganishwa na zilizoidhinishwa kwa matumizi hayo katika mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya uwiano wa bajeti iliyotengwa kwa ajili ya matumizi mengineyo, mishahara na maendeleo kwa mwaka wa fedha 22/23 na ulinganisho wake kwa mwaka wa fedha 23/24 inaonekana katika jedwali namba 1 grafu namba 1 katika taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile katika uchambuzi wake kamati ilibaini kuwa fedha iliyotengwa kwa ajili ya maendeleo imeongezeka kwa kiasi cha shilingi bilioni 13 milioni 187 laki 6 na 8 sawa na ongezeko la asilimia 282 ikilinganishwa na shilingi bilioni 4.7 iliyoidhinishwa mwaka wa fedha 22/23. Hata hivyo, pamoja na kuwa mapendekezo ya bajeti ya maendeleo yameongezeka ikilinganishwa na shilingi bilioni 4.7 iliyoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 22/23, uhalisia ni kwamba fedha hizo zimetolewa kwa asilimia 0.5 tu ya fedha zote zilizopokelewa na wizara hadi kufikia Februari 2023. Kiasi hicho kilipangwa kutekeleza miradi miwili ambapo katika mwaka wa fedha 2023 bajeti inayoombwa ni kwa ajili ya kutekeleza miradi 8 ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kuongezeka kwa fedha za miradi ya maendeleo kutakuwa na tija tu ikiwa fedha hizo zitapatikana kwa kuzingatia mipango ya utekelezaji wa miradi katika mwaka wa fedha husika. Ni rai ya kamati kuwa katika mwaka wa fedha 23/24 serikali itatoa fedha zitakazoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo kwa ukamilifu na kwa wakati. Mheshimiwa Spika, aidha uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa kati ya miradi yake 8 iliyopangwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 23/24, miradi miwili ipo katika utekelezaji wa mwaka wa fedha 22/23. Miradi hiyo inajumuisha ujenzi wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu wa Arusha, ukarabati wa ubalozi wa Tanzania Pretoria, Afrika Kusini, ukarabati wa jengo la zamani la ubalozi wa Washington DC, ujenzi wa makazi ya ubalozi na jengo la kitega uchumi Addis Ababa, ujenzi wa ukarabati wa majengo ya ubalozi, makazi ya ubalozi na majengo ya vitega uchumi balozini, ujenzi wa vyumba vya mihadhara ya chuo cha diplomasia na mradi wa kujenga uwezo wizarani. Ni rai ya kamati kuwa wizara itakamilisha taratibu za awali na kuomba fedha hazina kwa wakati ili kutekeleza miradi iliyokusudiwa. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uchambuzi kamati, kama nilivyoeleza, kamati inayo maoni inayojenga msingi wa ushauri Nitakaotoa, naomba kubainisha maoni hayo kama ifuatavyo. Moja, kwa muda wa miaka 3 mfululizo wizara hii imeshindwa kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wakati kutokana na kutopelekewa kwa fedha za miradi ya maendeleo. Hali hiyo imeathiri kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa miradi iliyopangwa na hivyo kutofikiwa kwa malengo na tija iliyokusudiwa wakati bunge linaidhinisha fedha hizo za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Pili, kuongezeka kwa fedha za miradi ya maendeleo kutakuwa na tija tu ikiwa wizara itakamilisha taratibu za awali kwa wakati ili kuweza kuomba fedha hazina na serikali kutoa fedha hizo kwa wakati kwa kuzingatia mipango ya utekelezaji wa miradi. Tatu, kitengo cha kushindwa kuanza ujenzi wa makao makuu ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kwa miaka 16 tangu kuingiwa kwa makubaliano husika na Umoja wa Afrika ni hali ambayo ikiendelea huenda ikatia dosari taswira ya nchi yetu katika diplomasia, hasa katika Umoja wa Afrika na dunia kwa ujumla. Nne, baadhi ya nyumba za makazi ya watumishi katika balozi mbalimbali zimechakaa na hivyo kuathiri hadhi ya nchi, balozi na watumishi wetu katika nchi walizopo. Tano, balozi zetu ni moja ya ofisi muhimu katika kutangaza utalii wa nchi yetu. Ni muhimu ofisi hizo kuwa na mkakati wa kutangaza utalii wa nchi yetu ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutangaza utalii na hivyo kuongeza mapato ya nchi. Ni muhimu